Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia, tuko katika ule mlango wa 5, na kama ukupata fursa ya kusikiliza uchambuzi wa milango mingine, kwa maana mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu na ule wa nne, na vipindi vilivyopita vya uchambuzi wa mlango wa 5, basi ningekushauri ufanye utaratibu na uende ukasikilize ili uweze kupata mtiririko mzuri. Unasema nitapataje? Unaweza kutupata pia katika YouTube na ukapata mafundisho yote hayo niliyosema. Tunapatikana kwa jina linaloitwa Mwalimu Huruma Gadi, ndio channel inavyoitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, na utakapoangalia video yoyote usiache ku like pamoja na kushare. Pia tafadhali bonyeza kengele ili uweze kupata alert fundisho jipya linapokuwa limewekwa. Na kama ungesema labda unasema kwa njia ya video itanisumbua kidogo kuhusu data, basi mafundisho haya pia yanapatikana kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, yako katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika kule sio tu kwamba utakuta mafundisho yanaendelea, lakini mafundisho yote ya nyuma. Na MB zinazotumika ni ndogo, ni MB takriban 4.9 kwa kila somo. Na mafundisho haya pia unaweza ukayapata katika njia ya WhatsApp pamoja na Telegram. Na kama ambavyo nimekuwa nimesema, tumefungua group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, lakini na recommend na shauri zaidi watu waende kwenye Telegram, kwa sababu Telegram ina advantage hii, ina faida hii zaidi ya WhatsApp. Ukienda kwenye Telegram sio tu kwamba utakuta mafundisho ambayo yako sasa ambayo yanaendelea, lakini pia na mafundisho ya nyuma kama ulikuwa hujayasikiliza. Na Telegram inaweza kufanya mambo yote ambayo WhatsApp inafanya, lakini zaidi ya WhatsApp. Kwa hiyo ningekushauri uweze kufanya namna hiyo. Kwa kama ungependa kuungwa katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo, tuma ujumbe mfupi tu sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umeamua kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, nawe umekuwa ukihamasisha wengine waweze kufanya hivyo, lakini zaidi ya yote umekwenda kushirikisha na kufundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana na hongera rafiki. Na nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi, kwa mafundisho ya Neema na Kweli, ama vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na wasikilizaji wa mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kukubali kushirikiana na Roho Mtakatifu na kufanya maombi ili kazi yake izidi kusonga mbele. Mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli kila mwezi, na kwa sadaka yako ya upendo umeamua kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Asante kwa vile ambavyo umeamua kumheshimu Mungu na matoleo yako, na hivyo kuvunja roho ya uchoyo na kutembea katika roho ya ukarimu. Kupitia wewe maisha ya watu yanaguswa, maisha ya watu yanabadilika. Kupitia wewe watu wanampenda Mungu, wanamfurahia Mungu, wanafurahia neno lake, kwa sababu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli imebadilisha maisha yao, lakini visingewezekana kama sio sadaka yako ya upendo. Kwa hiyo asante sana na nakushukuru kwa ajili ya hilo. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Tuko katika Wagalatia ule mlango wa 5. Kwa hiyo mstari ule wa kwanza nilishachambua kwa vipindi vitatu vilivyopita, na muda kwa kweli umeenda sana, kwa hiyo nataka tupige hatua. Kwa hiyo tuende kwenye mstari ule wa pili sasa mpaka ule wa 4 kwanza nizungumze kitu alafu tutaendelea. Anasema, ama nitasoma mpaka ule mstari wa ngapi? Mpaka mstari wa 5. Wa Korinto wa pili, sorry, Wagalatia mlango wa 5 mstari wa pili, mstari wa pili mpaka ule mstari wa 5. Anasema, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. 4. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunaitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana mstari wa 6, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze hapa, alafu mambo yatakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tunataka tuchambue kuanzia ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 6. Anasema, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Kwa anasema nini? Kumbuka tuliona kwenye Matendo ya Mitume 15 kwamba ule mstari wa 5 kwamba Mafarisayo, anasema baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walikuwa wanasema kwamba watu waliomwamini Yesu Kristo ni lazima watahiriwe na kushika torati ya Musa. Na nikakwambia tohara ya wanaume ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba uko katika agano na Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo sasa, wakati injili imeanza kuingia, lilikuwepo kundi la watu ambalo bado kwa siri walikuwa ni wafuasi, ama sio kwa siri, lakini bado kwa asilimia kubwa walikuwa ni wafuasi wa Musa. Na kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapenyeza maelekezo na maagizo ya torati kwa watu wapya ambao wamemwamini Yesu Kristo. Na nikakueleza huko nyuma, ni kama vile ambavyo leo hii bado tatizo hilo lipo. Bado hilo tatizo lipo. Makanisa karibu yote, watumishi wengi wanaonisikiliza nikifundisha hivi wanakasirika kweli kweli. Wanasema wewe unasababisha watu waende wakatende dhambi. Ngoja ni wajibu hoja yao. Kitu cha kwanza, ndugu mtumishi, nataka ujue kitu hichi. Watu hawahitaji kupewa ruhusa na Huruma Gadi kwenda kufanya dhambi. Kama mtu ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi tu. Hahitaji ruhusa ya mtu mwingine yeyote. Na in fact ukimwekea sheria hiyo ambayo unamwekea, tumeona kwenye kipindi kilichopita kwenye Warumi 7 anasema sheria ama amri inafufua dhambi ndani ya watu na inasababisha watu waende wakatende dhambi. Kwamba anasema tamaa ya dhambi katika mwanadamu inaamshwa na amri, inaamshwa na sheria. Kwa hiyo sheria na torati ambayo unawafundisha watu haiwasaidii kushinda dhambi, ile inawasababisha wao watumwa wa dhambi. Ndio maana matatizo ya dhambi hayaishi kanisani kwako. Na tabasamu, haleluya. Hata wewe mwenyewe unajua inakuelemea. Sio changamoto za watu, ya kwako mwenyewe. Sasa uzuri wa hawa unawaongoza wewe. Wewe unaenda kwa nani? Kwa sababu na wewe inakuelemea. Dawa yake ni neema. Warumi 6:14 nasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hampo chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa hiyo dawa ya dhambi ni neema, si sheria. Sheria inafufua dhambi, sheria inaipa nguvu dhambi. Sijui lini tutaelewa hilo. Kwa hiyo wewe unasema kwamba mimi nawaambia watu wakafanya dhambi, nasababisha watu wakafanya dhambi, wewe hujanielewa, hilo ni moja. Lakini wewe sio wa kwanza kunishutumu na wala mimi sio mtumishi wa kwanza kushutumiwa. Paulo alikuwa anashutumiwa hivyo. Anasema tuseme nini basi? Tuzidi kutenda dhambi ili neema iwe nyingi? Hasha, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamshutumu Paulo alipokuwa akihubiri Injili, anasema kwamba mnawapa watu leseni ya kwenda kufanya dhambi. Ukweli ni kwamba hawa watu tayari wenyewe ni watenda dhambi, hawahitaji kupewa ruhusa na mtu mwingine yeyote. Ngoja nikuulize wewe kamanda ambaye unanishutumu mimi, wewe unapoenda kutenda dhambi, huo umehubiriwa neema? Unajua unatenda, kwani hujui? Nani amekuhubiria neema? Wewe unasoma Torati, unashinda kwenye Torati, bado unafanya dhambi. Nani amekuhubiria neema? Ukweli ni kwamba Torati hiyo hiyo ambayo unaikumbatia imekufanya umekuwa mtumwa kiasi kwamba unavoletewa uhuru wa Kristo utaki uhuru wa Kristo, unavoletewa uhuru wa Roho utaki uhuru wa Roho. Sasa kama wewe umekataa, waachie wengine. Unajua Bwana Yesu akasema nini? Akasema ole wenu waandishi wa sheria ambao mnazuia ufunguo wa maarifa. Mmesimama mlangoni kuzuia watu wasiingie, na wala ninyi wenyewe hamuingii kwenye huo ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninyi hamtaki kuingia na wala hamtaki watu kuingia, na ufunguo wa maarifa mmewanyima. Hiyo ni Luka 11:52.
Kwa hiyo anasema tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Tatu, tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kutimiza torati. Anasema kila mtu anayetaka kuishi kwa sheria basi anawajibika kutimiza torati yote. Na torati ziko sheria 613. Sheria 613 ambazo zimegawanyika katika seti tatu. Seti ya kwanza ni uhusiano kati ya Mwisraeli na Mungu. Fungu la kwanza ndio la sheria. Fungu la pili ni uhusiano kati ya Mwisraeli na Mwisraeli. Na fungu la tatu la sheria ni uhusiano kati ya Mwisraeli na mtu baki ambaye sio Mwisraeli. Na ukichanganya sheria zote hizo ziko 613. Kwa mfano unafahamu kama umeshaona kuna vitambaa ambavyo Wayahudi wanajifunika vinaitwa talit. Kwa leo hii inaweza isiwe ngumu sana, lakini kwa jirani zetu na marafiki zetu Waislamu wanavyo vitambaa vyekundu ama vyeusi. Sasa na Wayahudi nao wana vitambaa vinavyofanana na hivyo, lakini vile vitambaa vina kamba pembeni na zile kamba zina mafundo. Yale mafundo ukiyahesabu yote ni sheria zote 613. Kwa hiyo walikuwa wanazivaa zile, wanatembea wakishika, wanaendelea kufanya, wanakiri sheria. Kwa sababu waliambia isiondoke kwenye paji lao la uso, isiondoke kwenye kinywa chao, isiondoke kwenye mikono yao, isiondoke kwenye miimo ya milango. Kwa hiyo ziko sheria 613. Kwa hiyo Paulo anasema wewe unayekimbilia kwenda kutahiriwa ama unayekimbilia kwenda kufuata sheria Torati ya amri 10, lazima utimize, unawajibika kutimiza sheria zote 613. Kwa hiyo huwezi ukachagua, huwezi ukasema nashika hii alafu hii siishiki. Unatakiwa uzishike zote 613. Sijui kama unanielewa tunachokizungumza. Na sheria ni ngumu. Nadhani ungekuwa umesikiliza sehemu ile wakati nachambua sehemu ya kwanza, ya pili, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, ungekuwa umeshajua jinsi ambavyo sheria ni ngumu, sio nyepesi kama ambavyo watu wanafikiri. Haya, tunaendelea mstari ule wa 4. Kwa hiyo anasema ninyi sio tu kwamba mnawajibika kushika sheria yote, lakini pia anasema hata kama ungeshika sheria yote, anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Anasema ninyi ambao mmekimbilia sheria, watu ambao wanakimbilia sheria wametengwa na Kristo. They are alienated. Sikumbuka ulivyozaliwa mara ya pili uliungwa na Kristo. Wewe na Kristo mkawa mmoja. Kitendo cha wewe kurudi kwenye sheria Torati aka amri 10, maana yake ni kwamba umetengwa na Kristo. Unapotafuta kupata uhalali na kuwa na uhusiano na Mungu kupitia sheria Torati amri 10, basi maana yake ni kwamba Kristo hana faida yoyote katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo wewe umetengwa na Kristo, na kwa maana hiyo umeanguka kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa unapewa kile ambacho unastahili. Kumbuka, unapomwamini Yesu Kristo inasababisha Mungu akukubali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani na kwa sababu ya vile ambavyo Kristo yuko. You are accepted because of what Jesus Christ has done at the cross, but at the same time you are accepted because of who he is. Kwa hiyo kazi yake kamilifu, kufa na kufufuka kwake, ndio inakufanya wewe ukubalike mbele za Mungu, lakini pia na kwa sababu ya yeye mwenyewe. Unajua kuna vitu vingi sana tunashindwa kuvifundisha. Labda nitakuja kufundisha ukuhani mkuu wa Yesu Kristo. Lakini nikugusie kitu kimoja. Kwenye Agano la Kale ambayo ilikuwa ni kimvuli cha mambo atakayokuja, kuhani mkuu alivyokuwa anakwenda patakatifu pa patakatifu, kuna utaji alikuwa anatakiwa afunge kwenye paji la uso. Na utaji uliokuwa umeandikwa kwamba mtakatifu kwa Bwana. Na ule utaji anaofunga mbele ya uso ilikuwa inawakilisha kwa kuwa yeye ni mtakatifu mbele za Bwana, basi na taifa lote la Israeli linahesabika kuwa watakatifu kwa sababu ya yule kuhani mkuu. Ukisoma Waebrania mlango wa 6, ukasoma na Waebrania mlango wa 7, utaona kwamba Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu ameingia patakatifu pa patakatifu kwa niaba yetu na amesimama mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomwangalia Yesu Kristo sasa hivi katika paji lake anaona imeandikwa mtakatifu. Na kwa maana automatically watu wote ambao imani yao iko kwa Yesu Kristo wanahesabika kuwa watakatifu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 3 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 21 hadi wa 22 na Warumi 8:29-30 kwamba watu wote waliozaliwa mara ya pili, watu wote ambao imani yao kwa Yesu Kristo, wao ni wenye haki, ni watakatifu, hawana hatia wala mawaa mbele za Mungu. Na nakuhakikishia rafiki, kama wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa mbele za Mungu, maoni ya wanadamu hayana uzito wowote. Kwa sababu Mungu amesema wewe ni mtakatifu, Mungu amesema wewe ni mwenye haki, Mungu amesema wewe umetukuzwa. Huyo mwingine anayesema tofauti ni nani? Ni nani huyu anaweza kushindana na Mungu muumba wa mbingu na nchi? Ndio maana kwenye Warumi 8:33 anasema ni Mungu ndiye aliyetuhesabia haki. Ni nani atakayeweza kuwashtaki wateule wa Mungu? Nani huyo? Nani huyo asiyetahiriwa ambaye anathubutu kuja kusema kwamba wewe ni mwenye dhambi wakati Mungu muumba wa mbingu na nchi amesema kuwa wewe ni mwenye haki? I don't care hata kama anajiita ni mchungaji ama anajiita ni askofu ama mtume na nabii. Mungu muumba wa mbingu na nchi anasema kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Hayo maoni yao mengine yote wakae nayo, hayajali chochote. Wewe kubaliana na kile ambacho Mungu amesema, na unapokubaliana unajua kinachotokea rafiki? Nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja katika maisha yako na kufanya hicho ambacho umekikubali kiwe halisi. Okay. Kwa anasema mstari wa 4, anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Sasa nikuulize swali, kama umetengwa na Kristo, wewe una nini? Wewe una tofauti gani na Myahudi? Una tofauti gani na Mhindu? Una tofauti gani na rafiki zetu Waislamu? Kwa sababu wao hawamtegemei Yesu kuwa na uhusiano na Mungu. Na wewe ambao unadai kwamba unamtegemea Yesu lakini umegeukia sheria, na kwa maana hiyo Biblia inasema umetengwa na Kristo, wewe unatumaini gani? Nataka ujiulize hilo swali. Kama umetengwa na Kristo, nitakwambia uzima wa milele hauna. Hiyo mbingu ambayo mnadanganyana kwamba mnakwenda, hamwendi, mnaenda shimoni. Hutakaa uweze kupokea uponyaji, hutakaa uweze kupokea yani matunda yote ya Kristo hutakaa uweze kuyapata kwa sababu umetengwa na yeye. Na wewe uliumbwa uishi katika kuunganika na Kristo, na kinachokusababisha utengwe ni kwa sababu nini? Kwa sababu umegeukia sheria, na kwa maana hiyo umemkataa Yesu Kristo, kwa hiyo umetengwa na Kristo. Sasa nikuulize swali, kama watu waliokumbatia sheria Torati amri 10 wametengwa na Kristo, unadhania leo hii ni asilimia ngapi wanaojiita Wakristo ni Wakristo kweli? Unadhani ni asilimia ngapi wametengwa na Kristo? Wanadhania wao ni sehemu ya Kristo, lakini kwa sababu ya kukumbatia sheria Torati amri 10 wametengwa na Kristo. Jiulize tu. Magonjwa yao, umasikini wao, kukandamizwa na mapepo wao, matatizo yote ya kwao, usiku hawalali, mara wamenyunyizia damu ya Yesu, mara sijui wameogelea kwenye damu ya Yesu, mara sijui wamepiga maombi ya vita usiku kucha, mara sijui wamefanya, na mambo hayabadiliki. Why? Kwa sababu wamefanya maamuzi ya makusudi kukataa kazi kamilifu ya Kristo, kumkataa Kristo na kukumbatia Torati ya Musa. Kwa hiyo Mungu anasema okay fine, nenda kwenye Torati ya Musa ukapate maslahi yako. Kwa Kristo hutapata kitu, na neema yangu haitakusaidia kitu. Na kumbuka umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na ukishaanguka kutoka katika neema, my friend, maana yake ni kwamba salvation yako, wokovu wako matatani. Unasema lakini ndo tunafundishwa hivyo na ndo watu wote wanaamini hivyo. Okay, endelea. Mungu aliua dunia nzima akaacha watu 8 tu. Kwa hiyo Mungu afanye maamuzi kwa kuangalia wingi wa watu, idadi ya watu. Anafanya maamuzi kwa kuangalia neno lake na kusudi lake alilolitimiza na kulitenda kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anakuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama umetengwa na Kristo, maana yake ni kwamba huna uhusiano na Mungu aliye hai. Na kwa maana hiyo hutakaa upate matunda na matokeo na faida ya Kristo, wala matunda na matokeo ya faida ya Yesu, yani ya neema. Kwa hiyo maana yake nini? Maisha yako ni hasara. Unaishi kwa kujitesa, unafuata litorati ambalo limekuwa ni kongwa shingoni mwako, limekuwa ni mzigo, linakutesa, limekupausha, limekukausha, limekufanya hata ndugu zako wamekuchukia, wanakutenga kwa sababu wanakuona ni mnafiki, unawahukumu wakati wewe mwenyewe unafanya makosa hayo hayo. Alafu mbaya zaidi, mwisho wa siku unaishia jehanamu ya moto.
Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ngoja nikusomee, inawezekana unadhani nasingizia. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, Torati amri 10, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Anasema maana sisi kwa Roho, yani Roho Mtakatifu, tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Tumaini la haki ni nini? Haki, tulipata haki ili tuweze kupata uzima. Kwa hiyo tumaini la haki ni kuvaa miili ya utukufu, kuvaa miili isiyokufa, immortality, ndo tumaini la haki. Kwa hiyo anasema sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu tunatazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Kwamba nini tunatarajia? Ndio maana wengine ukisikia tunaongea tunasema kwamba hapa hatufi mpaka Yesu Kristo aje. Kwa nini? Tumechagua life and immortality. Na hiyo life and immortality tunaweza tukaishi hayo maisha kwa sababu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kumbuka tuliona kwamba sio tu kwamba tumewekwa huru kutoka katika sheria, sio tu kwamba tumewekwa huru kutoka katika dhambi, lakini pia tumewekwa huru kutoka katika mauti. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kristo. Kristo ambaye tumemkubali kwa kukumbatia neema yake. Lakini watu ambao wamekataa neema ya Yesu Kristo, wakumbatia sheria, maana yake wametengwa na Kristo, na kwa maana hiyo wamerudi kwenye utumwa wa dhambi, wamerudi kwenye utumwa wa mauti, na wamerudi katika utumwa wa sheria. Na ndio maana utajuaje kwamba watu ni watumwa? Kila siku wanaomba rehema, wanaomba msamaha wa dhambi. Hawa watu ni watumwa. Kila siku wanahangaika na hiyo kitu. Yaani hamna siku hata moja inapita masaa 24 hajafanya makosa. Kila siku ni kutubu tu, kila siku ni kutubu, alafu haachi. Na hata akitaka kuacha hawezi. Kwa sababu gani? Ni mtumwa wa torati, ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa mauti, na mwisho wake nini? Jehanamu ya moto. Si? Sasa sijui kwa nini vitu viko wazi, kwa nini watu hawataki kuvielewa. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 5, maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. 6, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa hiyo anasema imani itendayo kazi kwa upendo, kwamba elewa pendo alilonalo Mungu kwako wewe, alafu utie imani yako kwa Yesu Kristo, kwa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya katika msalaba, kwa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kwa niaba yako, kwa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kama wewe. Sio tu kwamba Yesu Kristo alifanya kazi katika msalaba kwa niaba yako, lakini pia alifanya kama wewe. Sio tu kwamba alikufa kwa niaba yako, alikufa kama wewe. Sio tu kwamba alichukua magonjwa kwa niaba yako, lakini alichukua magonjwa kama wewe. Na kwa maana hiyo alipopona ni wewe ulipona, alipofufuka ni wewe ulifufuka. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Alipopata haki mbele za Mungu ni wewe ulipata haki mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, unapotia imani yako kwake, kila kitu alichokifanya kwa niaba yako na kama wewe kinaingizwa katika hesabu yako. Na kwa maana sasa hivi unasimama mbele za Mungu kwa sababu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Huo ndio Ukristo. Kitu kingine chochote kinachokufanya wewe ujiangalie mwenyewe, uangalie juhudi zako, uangalie tabia yako, huo ni upagani, sio Ukristo. Ukristo msingi wetu ni Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Chochote, fundisho lolote linalokufanya uanze kujikagua wewe, uanze uangalie kama una dhambi ama huna dhambi, uanze kuangalia kama umeamini sana ama hujaamini sana, uanze kuangalia kama umefunga ama hujafunga, huo ni upagani. That is not Christianity, my friend. That is not Christianity. Na ndio maana sio habari njema. Habari njema, good news, ni kwamba unaambiwa pamoja na kwamba wewe ni jambazi, pamoja na kwamba wewe ni mwizi, ni muuaji, wewe ni mchawi, lakini kuna habari njema. Yesu Kristo alikuja akafa kwa niaba yako na kwa ajili yako. Dhambi zako zote zimeondolewa mbele za Mungu. Leo hii ukimpokea Yesu Kristo, hayo yote aliyofanya yanakuwa ya kwako, na wewe unaingia katika familia ya Mungu na kuwa mwana wa Mungu, na kuanzia hapo unaongozwa na Roho wa Mungu, unaishi maisha ya ushindi. That is Christianity. Lakini fundisho lolote linalokufanya uanze kujikagua, uanze sijui kuomba rehema, uanze sijui kuomba msamaha, kila siku ni kuomba rehema, kila siku ni kuomba msamaha, unajiangalia wewe mwenyewe. That is not Christianity. Huo sio Kristo, huo ni upagani. Na wanatheolojia wote mnanisikiliza mnajua, I don't care whether wewe ni wa Ukatoliki, wewe ni Protestant, wa Lutheran, ni Mpentekoste, ni MTAG, mnani, wote mliosoma theolojia mnafahamu salvation, wokovu ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Tunamwangalia Yesu, tunamtegemea Yesu, tunatia ujasiri wetu kwa Yesu na sio katika kazi zetu wala juhudi zetu sisi wenyewe. Ndio maana anasema katika Efeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nini, na nafsi zenu wenyewe, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ili mtu yoyote asije akajisifie kwa sababu ya juhudi zake au matendo yake. Huo ndio msingi wa wokovu, huo ndio msingi wa uhusiano na Mungu. Kwa hiyo ndugu, simama imara katika Kristo, usikubali ukaanguka kutoka katika neema. Maana ukitoka hapo, my friend, jehanamu ya moto ya kuhusu, na sidhani kama unataka kwenda huko. Kwa hiyo usikubali fundisho linalokufanya ujiangalie mwenyewe. Na kama unanisikiliza na hujamfanya Yesu kuwa sehemu ya maisha yako, ama hujakubali jinsi alivyokupokea, Leo nakupa fursa, fanya maombi yafuatayo, utaungana na Kristo na kila kitu alichokifanya kwa niaba yako kitakuwa cha kwako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Rafiki, hongera sana, nakukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi katika mikono ya Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.